Anyway, before perfect analysis, naomba niwapatie angalizo mashabiki. Kuna uwezekano mkubwa tukaja kushuhudia ndoa kati ya Sandra na King, alafu John akajipenyeza kwa lazima kwenda kwa Suzy, na sijajua kama Tina yeye atolewa na mzimu, kigagula, jini au mganga, hatujui, lakini possibility kubwa ya Sandra kuolewa na King inaweza kuwa kubwa zaidi. Yes, ninaona kitu kama hiki, lakini najua haitawezekana, ila hilo ni angalizo ambalo unapaswa kukaa nalo kwa head. Na leo naomba nikuulize swala la msingi sana sana, tena upande wa kina mama au wanawake mnaweza kunijibu vizuri, na wanaume mkichangia maoni yenu kwa juu. Hiki kitendo cha Sandra kuonekana akimshukuru King kwa namna ambavyo amemsaidia na kumhug, yani kumuwao, ishara ya kwamba amefurahishwa na amependa kwa kile ambacho King amekifanya, ingawa hajaweza kumchangamkia John. Yani alipaswa alipofika angemrukia John, angemuwao kwa sababu amemiss kipindi fulani kimepita hajamuona kwenye macho yake, lakini kitendo cha kuja kumkumbatia King, sijui nyie wanaume mmelichukulia vipi hili jambo, lakini wanawake kuna wasaa huwa nasema, ndio maana Bible inasema tuishi na wanawake kwa akili. Exactly. Yani usikute Sandra alifanya vile kumshukuru kawaida, lakini situation aliyoionyesha sio nzuri. Yani hata kama anyway angemhug ndio kwa kumshukuru, lakini ameondoka pale baada hata kwenda kumhug John, ameingia ndani na Win. Kwa hiyo anamthamini Win pamoja na King kwa kumwacha John akiwa na tangatanga. Yani hili jambo wanawake mnatupasua akili. Anyway, tunajifunza vingi kwa sababu ni moja kati ya shape ya mwanamke katika upande fulani. Mwanamke anaweza akachukulia jambo kwa udogo, lakini lina madhara makubwa. Thus, wanaume tunapaswa kuwa na front knowledge ya kutambua kwamba hili jambo mwanamke kilifanya lina madhara kwa namna gani. Thus nikasema kuna uwezekano mkubwa tukaja kushuhudia ndoa kati ya Sandra pamoja na King, na isiwe ndoa kati ya King John pamoja na Sandra. Hili jambo zingatia. Lakini karata ya Tina haiwezi kupotea kizembe, hawezi kuolewa na jini, kigagula, mzimu au sea, si ndio? Lazima atahitaji aolewe na mwanaume. Mwanaume huyo ni nani? Anyway, naombeni wanaume mnijibu. Action ya Sandra kwenye maisha ya kawaida huwa inabebwa na nini nyuma yake? Lakini wanawake, changeni maoni yenu kwa sababu nyinyi ndio wahusika. Hiki kitu ambacho Sandra amekifanya, amekifanya kwa mlengo wa kutoa shukrani au kuna kitu anakimaanisha? Kwangu mimi binafsi naona haipo sawa. Angemshukuru kawaida, angeenda angemhug John tungegundua, lakini sijui, lakini maoni yanaweza kuzungumza zaidi. Perfect. Today we have three concepts, and concept ya kwanza ni kipi ambacho kimeingizwa kwenye simu ya John na kina madhara yapi kwa upande wa mtu ambaye anahusika kuonekana kwenye hicho kitu ambacho kimeingizwa kwenye simu ya John. Ni video, ni picha, hatufahamu, lakini madhara yake ni yapi? Concept ya pili, polisi wamefanikiwa kuchukua namba ya Zumba, si ndio? Ili wakafanya upelelezi kwa kina. Sasa hii si ni mbaya sana, hasa kwa wote waliohusika na njama za utekaji. Concept ya tatu, Naomi nadhani kazama kwenye penzi la Mr. 5, Mr. Town mazima mazima. Haya sasa, majibu ya Shombo kwa Zumba sio mazuri, yanaashiria kwamba tayari, yani taratibu ameanza kuupandikiza moyo wake au kumea mizizi kwenye moyo wa Mr. Tan. Lakini jambo ambalo linaniumiza akili ni nani aliyetoa taarifa za kuwa kwenye nyumba ya Tanu kuna watu walitekwa. Napata mashaka mno, na vile hatujui Tina mara ya mwisho alionekana kutokea kwa house ya Mr. Tan na akasema mbele ya Suzy kuwa amempea surprise. Je, ni ipi hiyo? Au ndio hiyo ujio wa polisi kusema wamepata taarifa kwamba kuna watu walitekwa? Ni nani aliyetoa hizo taarifa? Anyway, labda tufikie kwenye hatima ya uchambuzi, tunaweza tukapata kitu ambacho kinaweza kutupatia for Shadow au Sabana. Yes. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, maandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata updates kwa sahusika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye hizi concepts tatu tuweze kuifocus next episode katika analyzation ambayo imekwenda class. Lakini itakuwa better kama utaniambia kitendo ambacho Sandra amekifanya mbele ya John kwa kwenda kumhug King na kumshukuru kwa namna ile, halafu hajaenda kumhug John na kumwaminisha kwamba yupo pamoja naye. Hii ina maana gani? Wanawake na wanaume, pasukeni tufahamu hili jambo ni tata sana. Tukianza na concept ya kwanza, binafsi nimethink kwamba huenda Tina ameituma video ya Suzy ikimuonesha akiwa anatoa oda kwa Zumba kwamba ahakikishe Win pamoja na Sandra wanaweza kumalizwa, yani wanapaswa wauawe, si ndio? Yes, hilo ndilo jambo kubwa ambalo tunafikiri linaweza kuwa na msaada mkubwa kwa upande wa Sandra kufahamu ni nani aliyehusika katika utekwaji wa mdogo wake na utekwaji wake. Lakini hapa kuna dhamira kubwa ya Tina kuweza kufanya hili jambo. Unajua, hii video inaweza ikawa msaada mkubwa sana kwa jeshi la polisi kufahamu na kufuatilia kwa kina kwamba Suzy alikuwa akishirikiana na nani katika huu mchakato wa kumteka Sandra pamoja na Win, si ndio? Yes, hasa chain inakuja kuonekana kwamba Zumba anahusika na Zumba huyo ndiyo mwenye ile namba ambayo polisi wameibeba. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kama Suzy akaminywa vizuri mbele ya jeshi la polisi, anaweza akafunguka siri kwamba ninayeshirikiana ama nilikuwa nikishirikiana naye ni nani? Ni King. Sasa ubaya unakuja pale ambapo sijajua usalama wa King utakuwa sehemu gani, kwa sababu Tina lengo lake kubwa, unajua alipokuwa anarekodi ile video alirekodi kwa kumfocus Suzy peke yake, yani katika ile video hakukuonekana Zumba, si ndio? Kama nakumbuka, hii tafsiri yake ni kwamba alimficha Zumba na alichukua kipande ambacho Zumba hatoi sauti yeyote na katika hicho kipande hakimuonyeshi King akishirikishwa katika hayo mambo. Kwa hiyo kuna namna Tina anataka ampasue Suzy ili aweze kuchukua nafasi ambayo Suzy anahitaji ili King abaki peke yake, kwa maana ya kwamba Tina anahitaji kumiliki King, si ndio? Sasa swali linakuja, ni kipi ambacho kina uwezo wa kumwaminisha Sandra kuweza kumpenda John na kumuhisi kwamba ni mtu sahihi, sawa, kwa kuto kumwacha na kwenda kwa King? Hiyo video inaweza ikawa na majibu sahihi, kwa sababu mlengo mkubwa wa Suzy kumteka Sandra na Win ni kwa lengo la Sandra kuchanganyikiwa au kupoteza direction na kumwacha John akiwa peke yake ili Suzy ampate John. Sasa issue ni kwamba Suzy akikamatwa moja kwa moja John atabaki katika usalama kwa sababu ataaminiwa kwa asilimia kubwa na kupendwa na Sandra, hatimaye wakafunga ndoa. Patamu hapo. Tukija kwenye concept ya pili, polisi wamefanikiwa kuchukua namba ya Zumba, si ndio? Yes, kwa upelelezi zaidi. Sasa hii si ni mbaya. Wote waliohusika na swala la kuwateka watu ambao walikuwa wametekwa, Zumba anawajua. Maana yake ana uwezo mkubwa kumtaja mpaka Tina ambaye alishiriki katika hilo jambo. Sasa hatima ya Tina ipo upande gani? Si kama mnapata connectivity kwa kuna uwezekano tena naye akakamatwa, yani mambo kama hayo. Japokuwa hatujui kwa sababu wanaweza polisi wakahongwa na Tina, mwisho wa siku mambo yakakaa sirini au sabana. Yes, hilo ni jambo la kuzingatia sana. Lakini kwa sababu tumemwona Naomi akiwa anahitaji ni kama kunyofoka kwenye moyo wa Zumba na kwenda kwenye moyo wa Mr. Tan moja kwa moja, Hata kama Zumba yakamkuta makubwa, anaweza asimsaidie kwa sababu hatakuwa karibu yake. Kwa hiyo atakuja kupewa taarifa baadaye kwamba mume wako, sijui mpenzi wako wa zamani alishakamatwa na polisi kwa ABCD hivyo na hivyo na hivyo, kwa atakuja kumbuka kwamba ina maana zile fedha ambazo nilikuwa nimepewa kipindi kile alikuwa akihangaika kwa ajili yangu, mwisho wa siku mimi nimemsaliti na kwenda kwa mwanaume ambaye hivyo, si unajua? Yes. Lakini katika hili nina swali kidogo nataka nikuulize. Kwa nini Mr. Tano mpaka sasa hajaweza kukaa na Sandra wakazungumza wafike negotiations juu ya John pale nyumbani, even hata John mwenyewe hajakaa na mzee ili waweze kuzungumza? Hili jambo lipoje? Na kwa nini polisi hawajaulizia issue ya Mr. Tano kuto kuonekana nyumbani kwa muda mrefu? Hili jambo sijajua lina maana gani, lakini mimi nimetafakari kichwani sijapata majibu. Labda nilionayo huenda hayanipatii feedback nzuri. Wewe je, unayaonaje? Tukija kwenye concept ya mwisho, ni nani ambaye alitoa taarifa za kwamba pale nyumbani kwa Mr. Tano kuna watu ambao walikuwa wametekwa? I think atakuwa ni Tina, eh? Kama ni Tina, maana yake ameshachora mchoro mzuri. Yaani kama ni Tina anahusika katika hili la kuwaagiza polisi wafike hapa, basi hawezi kukamatwa Zumba na wala Tina hawezi kunaswa, even hata kijakazi wake, bodyguard wake hawezi kunaswa. Lakini kama ni mtu mwingine nje ya hawa, I don't know, but nafikiri kwa leo tujifunze katika haya ambayo tumeweza kuyaona na tumeanalyze kwa pamoja. Mimi nafikiri unaweza ukatoa suggestions zako kulingana na maswali ambayo nimekuuliza ili kila mmoja aweze kuelewa. Sina la ziada, make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata updates kwa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.